Ambayo yanatokea na challenge tunazozungumza zilikuwepo Zanzibar pia katika kipindi cha miaka ya 70 na 80. Na katika moja ya mambo ambayo Maalim Seif anakumbukwa hasa kipindi alipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia 1984 hadi 1987, basi ni mageuzi ambayo aliyaleta. Na bahati nzuri, pamoja na challenges na uhalisia kwamba ilikuwa wakati wa chama kimoja, lakini kwa hali ambayo ingeweza kuruhusu kwa wakati ule, alichampion masuala ya democracy na vile vile pengine akapanda mbegu ya uchumi wa soko huru ndani ya Zanzibar baada ya muda mrefu wa kuwa na sera ambazo zilikuwa ni za state controlled economy, uchumi ambao unadhibitiwa na dola. Sasa kama alivyosema Salma, na mimi nitajitahidi nisirefushe sana tupate muda japo mchache wa mjadala. Mimi naloliona katika hili, sitaki kutoa background refu, lakini nasema masuala ya Maalim Seif na kuamini kwake katika demokrasi unayapata katika maandishi yake kwenye kitabu hichi. Hichi kitabu kama mnavyojua wengi ambao mmepata kukisikia au mmepata kukiona, ni kitabu ambacho kiliandikwa na Professor Thomas Burgess baada ya kukusanya kumbukumbu za wanasiasa wawili, Ali Sultan Issa, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Sasa kila moja ina jina la au ina kichwa cha maneno, na Maalim Seif mwenyewe imeitwa Enduring Trust. Lakini hoja yangu ni kwamba katika kitabu hicho ukisoma unaona kwamba Maalim anavyojieleza tangu alipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye alisoma degree yake ya kwanza kuanzia mwaka 72 hadi 75 pamoja na kina Babduni, hao walikuwa pamoja bechi yao. Yeye alisoma Political Science, Public Administration and International Relations. Amelieleza hiyo. Sasa katika kitabu hicho ukikisoma, na kwa sababu ya muda sitaki kunukuu wala nitasema kwa jumla tu, unaona kwamba yeye anavyojieleza kwamba alipokuwa chuo kikuu, wakati huo chuo kikuu cha Dar es Salaam kinarindima kwa siasa za mrengo wa kushoto, lakini anasema yeye hakuwa amevutiwa na hoja zilizokuwa zikijengwa za kupendelea siasa za mrengo wa kushoto. Na ndio maana anasema hata katika maprofesa wote waliokuwa wakimsomesha akawataja baadhi yao kina marehemu Profesa Harold Bothman, lakini anasema yeye aliyemvutia alikuwa Profesa Goran Hayden ambaye alikuwa ni Mswidi huyu, kwa sababu huyu alikuwa anaonekana pamoja kwamba pengine leftist kidogo, lakini alikuwa anaelekea kwenda kwenye center kwa liberal. Kwa hivyo hilo analieleza, na nadhani pengine lilimu influence, lakini sote tunajua maana tukimzungumza Maalim kama alivyotuwaidhi mwaka juzi Ahmed Rajab, tumueleze kwa ukamilifu wake, si kama alikuwa malaika kwamba labda hana makosa. Lakini kipindi kile alichokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kuanzia mwaka 77 alipoteuliwa mjumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu, alishiriki baadhi ya mageuzi. Na kama tunavyojua sote, mwaka 82 alikuja akawa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya CCM Taifa. Na moja ambalo linatajwa ni kwamba alishiriki pamoja na wenzake kuandika muongozo wa CCM nafikiri wa mwaka 1981 ambao ulikuwa unaanza kuashiria mageuzi, lakini katika hatua ndogo sana. Lakini bila ku dwell sana katika hilo, niseme kwamba zaidi pengine imani yake katika haya aliyokuwa ameyasema alipokuwa chuo kikuu, mimi kwa mtazamo wangu inakuja kuonekana alipokuwa waziri kiongozi sasa. Na kwa mfumo wetu alikuwa mtendaji mkuu wa serikali, msimamizi wa shughuli za serikali za kila siku. Kwa hivyo tunayaona baadhi ya mambo. Kwa mfano la demokrasi. Ukitazama maisha ya Maalim Seif, na leo sitaki tuzungumze haya ambayo tumeyazoea sana ya miaka hii ya mwisho akiwa kiongozi wa upinzani. Kipindi kile kwanza alisimamia kuandikwa upya kwa katiba ya Zanzibar. Zanzibar ilipata katiba mpya baada ya mapinduzi mwaka 1979.
Mwaka 84 yeye akasimamia na ndiye aliwasilisha mswada na Baraza la Wawakilishi wa katiba mpya ya mwaka 1984. Na moja ambacho kinakumbukwa sana katika katiba hii ni kurudisha kwa mara ya mwanzo tangu mapinduzi ya mwaka 1964 tamko la haki za binadamu, kwa maana Bill of Rights, ndani ya katiba ya Zanzibar, tena ni enforceable Bill of Rights liliingizwa. Kwa hivyo huo mmoja ulikuwa mchango wake mkubwa kuleta katiba mpya iliyojitahidi kuseparate separation of powers kuisimamia, lakini vile vile kuleta Bill of Rights. Jengine ambalo hata mimi pamoja na umri wangu wakati nilikuwa mwanafunzi, lakini nakumbuka kwa kiwango limited, lakini nadhani kwa muda mrefu Zanzibar haikuwahi kushuhudia mijadala ya wazi. Tunakumbuka wakati ule bado media, vyombo vya habari ni vya serikali tu zama zile, lakini tunakumbuka vipindi katika Radio Zanzibar na Television Zanzibar ambavyo vilikuwa vikionesha mambo ambayo serikali haifanyi vizuri na kuwapa watu fursa ya kuzungumza. Moja maarufu wa kizazi chetu talikumbuka, ilikuwa ni kipindi cha dakika 5 tu ambacho kilikuwa kinakuja kabla mara nyingine baada ya taarifa habari, kikiitwa Jicho la TVZ, ambao mara nyingi likipinpoint matatizo ambayo yapo ambayo serikali ilipaswa kuwashughulikia, na mpaka wengine waliokuwa hakukipenda wakasema jicho hili linaona mabaya tu, lakini ilikuwa ni lengo la kuwapa watu fursa ya kuzungumza yale ambayo yanawakwaza kuhusu utendaji wa serikali yao. Lakini ukiondoka kwenye demokrasi, tutakuja pia baadaye katika hili la nimesema kwa mtazamo wangu mimi la uchumi wa soko huru, haujakuwa uchumi wa soko huru fully fledged, lakini kuanzisha sera ya ulegezaji wa masharti ya biashara kwa Zanzibar ilikuwa ni mwanzo wa kuondoa state control kwenye mambo ya biashara. Na ilikuwa Zanzibar ina shortage kubwa sana ya mahitaji yote, chakula, nguo, kila kitu. Yeye akasema kila mwenye uwezo wa fedha basi yeye mwenyewe au jamaa zake, rafiki zake alete bidhaa, soko limekuwa limefunguliwa. Lakini ilikuwa haikutajwa kama ni market economy, ikasemwa trade liberalization kwa wakati ule. Kwa hivyo hilo pia ilikuwa mchango wake mmoja mkubwa sana ambao ulifanyika. Na labda katika hili niseme, maana wengine tumekuwa challenged, mimi nitatoa mtazamo wangu. Nasema wengine kwa nini tunaya attribute, tunayahusisha haya na Maalim Seif na sio aliokuwa rais wakati ule? Mimi hoja yangu ni kwamba ukifuatilia historia, na mwenyewe kaeleza pia katika kitabu na wengine wamethibitisha waliokuwa nayo wakati ule, kwamba kwa mfano alipoanzisha sera ya ulegezaji wa sharti ya biashara, wakati ule bado ujamaa una rindima na Azimio la Arusha na mambo mengine, aliyeshtakiwa ndani ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwamba analeta ubepari kwa kuregeza masharti ya biashara hakuwa rais, alikuwa ni waziri kiongozi. Sasa swali lingejiulizwa kwamba ingelikuwa ni policies au initiatives za rais, why are I taken to task chief minister? Kwa hiyo ndio maana sisi mimi na attribute kwake. Ukiondoka hapo katika hatua za awali, pia jingine katika uchumi wa soko ni, sijui kama wengi wanajua, sasa hivi kuna sheria ya investment, lakini wakati ule haijafikiriwa mambo haya. Ni wakati wa Maalim Seif kulianzishwa Investment Code 1986, ambao baadaye ilipokuja kuzoeleka na uzoefu, ndio wakati wa Maalim hayupo tena, ndio ikaja ikazaa sheria ya uwekezaji Zanzibar. Kwa hivyo ilikuwa ni mwanzo wa masuala haya yanayohusu maybe elements za uchumi wa soko huria. Lakini mimi pia natazama kwamba, na haya pia ameeleza ndani ya kitabu chake, ukitazama vision ya Maalim Seif katika kuiweka Zanzibar katika uchumi wa biashara, na hapa naomba ninukuu maneno ya kakaangu Sheikh Nasor Ahmed Mazrui. Kuna documentary moja iko mpaka leo YouTube, wanaoitaka wanaweza kuiona. Aliulizwa na mwandishi mmoja wa nje, nafikiri kwa Al Jazeera, akasema Wazanzibari kwenye biashara ni sawa sawa na samaki baharini, hawafundishwi kuogelea. Kwa hivyo nadhani Maalim aliliona hilo na akaona kuna fursa ya Zanzibar kufunguka, na mimi naliattribute ile, ukiondoa haya ya ndani, ziara aliyofanya, alifanya ziara katika nchi za Ghuba, Nadhani kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni Oman, UAE, Qatar na Kuwait. Lakini baadaye akafanya ziara katika nchi za Mashariki ya Mbali, alikwenda China, akaenda Brunei, akaenda Singapore, akaenda Indonesia, na bahati katika rekodi zake alizotuachia mpaka zile program zipo. Kwa hivyo kwangu mimi ilikuwa nianza kuanza kujenga vision ya fursa ambazo naona Zanzibar inaweza kuwa nazo ikiwa itafungua mahusiano yake ya kimataifa na nchi ambazo zinalingana nazo labda katika historia na katika maisha ya watu wake. Nikiondoka hapo sasa, hili si huwezi kulisema moja kwa moja kwamba la uchumi wa soko, lakini moja ambalo lilimsakama na wapinzani wake walikuwa wakimsakama mpaka nakumbuka mimi miaka ya 2000 na ni kutuhumiwa kwamba alipokuwa waziri wa elimu alipendelea Wapemba katika kuwapa scholarships. Lakini hoja ambayo Maalim alikuwa akijenga sote kwamba yeye alikuwa ni muumini wa merits, na hilo katika soko huria moja ambalo linatizamwa sana ni swala la merits katika ushindani. Kwa hivyo si swala la uchumi moja kwa moja, lakini katika kutoa huduma hili pia, na pia katika kitabu chake amelieleza hili. Na hata katika utumishi serikalini katika kuteua watu pia amelieleza hili. Kwa hivyo nasema nikimalizia kwamba mimi mtazamo wangu, haya ndiyo mambo ambayo aliyasimamia na ilo piga hatua za maendeleo kwa kutegemea foreign investors. You have to empower your own investors. Na hili nadhani hata asubuhi katika speech ya mgeni rasmi alilizungumza hili. Na hapa katika hili sidhani kama ni tuwe wa kweli. Kuna mambo yanatokea hapa watu wengi yamewashangaza. Mfano, sitaki kuchukua mifano mingi sababu muda haupo. Lakini let us take the example ya kuletwa kampuni ya Dnata Airport. Pale palikuwa na kampuni ya Mzanzibari ZAT, na yeye ndo alioanzisha wakati Zanzibar haijafungua milango ya chochote. Ground handling ya mwanzo hapa ilikuwa yake, na sote tunajua, hatusemi labda kwa sababu ya siasa, sababu kisiasa tulikuwa mitazamo tofauti, lakini haki lazima isemwe. Sasa sawa, unaweza kusema kwamba standard za ZAT hazikuwa zinazotakiwa, lakini hoja inakuja kwamba katika ile empowerment, economic empowerment, huyo Dnata huko Dubai kawezeshwa na serikali yake mpaka akafika kiwango kile, mpaka akaja akainvest huku. Sasa kipi kinatushinda na sisi kuwajenga Wazanzibari wetu hawa wafanyabiashara, balozi alisema Wazanzibar wakaweza kutoa. Leo one of the unfortunate things ya nchi actually ni kuyatusi mapinduzi, mimi ninavyotafsiri. Kwa sababu gani? Miaka 60 baada ya mapinduzi unasema leo Zanzibar kila kitu una outsource, kwamba miaka 60 serikali ya mapinduzi imeshindwa kuwajenga Wazanzibari kuweza kuendesha taasisi zetu. Leo umeme tunaambiwa unataka ku outsourced. Actually ushakuwa outsourced nafikiri katika certain aspects. Maji yanasemwa hivyo. Hospitali Sheikh Nasr yupo hapa, hatuziwezi tena baada ya kusomesha watu wote. Ona tumeleta sijui Seifi, sijui nani na wengine tunawaona huko. Umeona? Na bahati mbaya yote haya ukiyafuatilia yanakwenda kwa mtu mmoja. Sasa why hatuwezeshi watu wetu sisi wenyewe? Kwa hiyo nasema nakubaliana na balozi kwamba hili maana tule maelezo kwamba it is true, kama tungekuwa tunajali tungewekeza katika kuwapa nguvu wananchi wetu. Na katika hili mimi, kwa sababu mada yangu ilikuwa ni kuhusu maisha ya Maalim, naomba ni relate kitu kimoja. Mnakumbuka je, katika kitu ambacho Maalim alikuwa consistent from day one ya multi-party system kwenye sera za uchumi, na alikuwa akilirejea takriban katika kila mkutano kwa miaka ile, na mpaka amekufa katika kampeni alikuwa akisema ile kwamba yeye ni muumini kwamba ikiwa anakuja mwekezaji wa nje hapaswi, kama walivyosema balozi, kupewa ekari 80, Hapaswi kupewa umiliki wote 100% wa uwekezaji. Akitoa mifano kwa wakati ule, alikuwa akitoa mifano ya Dubai na kwingine, kwamba kwa wenzetu serikali inammilikisha mwananchi ardhi, halafu wewe investor unayekuja inabidi sio uinunue ardhi au upe au wanyang'anywe wananchi upewe wewe kama inavyofanyika sasa hivi, lakini serikali itie thamani na imsimamie maslahi ya yule mwananchi wake, ili ile iwe ndio na yeye ni share yake katika ule mradi unaoanzishwa pale, huyu aendelee kupata kipato uhai wake wote na mpaka vizazi vyake, kwa sababu kaingiza shares kupitia ardhi. Lakini leo inafanyika hapa tunaona, na ardhi ni swala very sensitive Zanzibar katika politics tangu kabla mapinduzi mpaka baada ya mapinduzi. Sasa leo tunashuhudia kila siku, mimi nakwenda mashamba katika kofia yangu nyingine, kila unapokwenda malalamiko kuhusu watu kuporwa ardhi zao wakapewa hao wanaitwa wawekezaji. Kwa hiyo nasema na mimi nadhani tusiwafanye wananchi wa Zanzibar wajinga, wanayaona haya na wameyaweka yao vifuani. Wakati wa kusema watasema, kuna njia nyingi za kusema. Sasa umesema kuhusu chaguzi na umetoa mfano chaguzi 95 na mingine kwamba hapa upinzani nani, hata CCM hapo inapo claim, balozi wewe uko on record umesema CCM haijawahi kushinda Zanzibar, lakini hiyo iliyotangazwa kama ulivyosema ni asilimia 52, 50 nukta, mwaka 95 ilikuwa 50.2, hata 51 haikufika hiyo iliyotangazwa. Kwa hivyo you are right, na hili moja ulioliuliza hili naomba unikubalie kwamba nisilijibu kwa sababu sitaki kutumia jukwaa hili kuijibia ACT, hata kama nina kofia huko. Hilo nadhani balozi unitafute kwa wakati wangu nikujibu kwa kofia yangu nyingine, na naamini nitakuconvince katika hili. Jabir, yes, sababu nalinda status ya Maalim Seif Foundation. Jabir, umetueleza experience yako, tunafurahi umeshare ya kilimo, umetupa perspective ambayo sisi wengine tulikuwa kama sasa wakati tulikuwa mwanafunzi, wewe ulikuwa already mfanyakazi serikalini, wala mimi siwezi kama ninavyosema, haina maana kama nimekaa hapa kwamba najua kila kitu kuhusu Maalim Seif. Kwa hivyo nafurahi katika ile baadaye tutakuja kujibu swala la Absalom tutalisema. Lakini katika hiyo vision ya Maalim kuwatakia watu kheri, mimi nimeipenda perspective yako uliposema kuhusu kwamba lengo lake kwa mtazamo uliosema wewe ni kwamba hata kama pengine usingeleta tija kwa bei, lakini ulikuwa unawapa watu wetu ajira hasa katika kilimo. Hapa amesema mitazamo ya Maalim iko katika mambo mengi sana, na nitakuja swala la untold story nitalisema hili. Hamadi yeye kauli nitajibu kwa ufupi tu. Tunakwamukaje ikiwa viongozi hataki kuwapa watu uhuru wa kujijenga kimaisha? Hakuna jibu la mkato katika hili. Lakini nadhani mimi leo theme yetu ni demokrasia, uchumi wa soko na ajira. Moja ni demokrasia. Demokrasia si safari kwamba mwisho utafika hapa ikatina ndo ushafika. It's an ongoing struggle. Kwa hiyo mimi ninachokujibu hapa ni kwamba tuendelee kupambana na tusivunjike moyo, iko siku mabadiliko yatakuja Zanzibar. Na katika hili niseme inasikitisha, tulokuwa Mansur ameondoka hapa, lakini tulokuwa chini ya Mzee Moyo na Bimani yupo hapa, kamati ya Mzee Moyo, kamati ya maridhiano, tulokuwa tulosukuma idea ya maridhiano, tulikuwa tukiamini na tukidhani kwamba labda ugomvi huu unachangiwa kwamba mmoja anaona kwamba ama akishinda kachukua kila kitu na akikosa kakosa kila kitu. Kwa hiyo labda tukiwa na mfumo ambao ni win-win situation, na nakumbuka Idi Riami wakati ule Bimani nakumbuka alikuwa akilikataa neno la give and take, anasema mimi silipendi la negative connotation, tuseme win-win situation. Lakini bahati mbaya nayo pia tumeifisidi, sababu bado hatujataka kukubali kwamba nchi hii kama inavyosema katiba yetu ibara ya 9, mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi wenyewe. Na kwa hivyo Sheikh Hamadi, tusikate tamaa. Abdallah Shame kazungumza kuhusu nguvu gani aliyokuwa nayo Maalim Seif. Hili wallahi mimi nalijibu kwa kitu kimoja tu. Au labda niseme mawili. Mimi ninachokiona kikubwa, Maalim Mwenyezi Mungu alimpa haiba. Na tukubali kuna born leaders na leaders wa made.
Mimi naamini Maalim was born to be a leader. Na ndio maana sidhani kama imewahi kutokea historia akaweza kuhama na watu wake wote ndani ya speech ya dakika 6. That's a record. Kwa hivyo hii inakuonesha haiba. Lakini nikiacha la haiba, sababu ili pengine watu waweza kubishana, lakini naamini Maalim was a charismatic leader. Mimi kama kuna sifa kubwa ambayo nitampa Maalim kwa miaka yake yote tuliokuwa nayo, mimi naona kikubwa ni ukweli. Yes, kama binadamu katika historia yake pengine alifanya makosa huko nyuma, lakini kuna, kama nasema, hakuwa malaika. Lakini kuna wakati alipoamua kwamba hii ni misimamo yangu, aliendelea kuishi nayo hadi mwisho. Nafikiri nitakuwa nimekusaidia. Shaban Khamisi kauliza vipigo, vitisho vya kunyimwa ajira, je, tunaweza kurudisha tena misingi ya demokrasia? Nafikiri nilipojibu swali la Hamadi ni kama hili. Kwa mimi naamini this is an ongoing struggle, tuendelee. Na hasa nyinyi vijana. Sisi tena tulipoanza tulikuwa na miaka, mimi nianza harakati na miaka 17, leo na 53. Kwa hivyo nategemea sasa na nyinyi vijana, na nimefurahi hapa, sikuwepo, nilikimbia baridi kutoka hali yangu, lakini nilikaa nje hapo nikaeka live kuwasikiliza mjadala wa kina Ali Baharun na wenzake. Na nikafurahi Ali Baharun alipokuwa controversial akasema tatizo ni wazee. Sasa mimi nasema lakini kabla hatujatupia wazee, na sisi vijana tu own up role yetu katika kusaka mabadiliko. Mwisho, Absalom Kibanda, hili moja umetoa experience yako, sitaki kulirejea, isipokuwa labda nikuongezee tu. Kwa huo mwaka uliousema, nadhani si kwa sababu ya madaraka ya waziri kiongozi tu. Tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa chama kimoja. Mahali mpaka 87 bado ni mkuu wa idara ya uchumi na mipango. Kwa hivyo pengine chama kimeshika hatamu kwa kutumia mamlaka hayo. Sababu mwenyewe alikuwa mmoja akituambia walipokuwa kwa idara ilikuwa chama kimeshika hatamu, wizara zote za serikali zilikuwa placed kwenye idara za chama, na yeye chini yake alikuwa na wizara tatu, mawaziri walikuwa answerable kwa chama kupitia yeye. Kwa hiyo labda alikuwa amelitumia hilo absolutely. Lakini nashukuru kwamba umeshare hiyo story. Sasa umetoa challenge, na hiyo nafikiri ndio itakuwa concluding statement ya maswali, kwamba inaonekana kuna untold stories nyingi. Ni kweli sisi tunaichukua hiyo challenge, lakini unajua kazi hii si ndogo, lakini tumejipa katika moja katika strategic plan ya foundation tunalo hilo la kulifanyia kazi. Na mimi nikuombe tu Kibanda, ndugu yangu, ujiandae, kwa sababu moja katika mtu kama ulivyosema mwenyewe ambaye naamini alikuwa ni mfuasi asiyeyumba Maalim Seif, alijenga imani kwake, mmoja alikuwa Absalom Kibanda. Kwa hivyo nadhani tutashirikiana hili, hasa kwa sababu mwenzetu ni mwandishi, tufanye kazi. Lakini hili mimi limenikumbusha jambo moja kwamba kile kitabu, unajua kuna tofauti ya kuandika biography, lakini kuna kitabu kimoja mimi kilinivutia sana nilikinunua karibuni, ile cha 38 Reflections on Mwalimu Nyerere. Kile walifuatwa watu tofauti kama walivyosema Kibanda, wakatoa reflections zao, na mmoja alikuwa Maalim vile vile among others. Kwa hivyo nadhani mbali ya kuandika biography yake, lakini pengine kuna haja ya kupata watu wakatoa reflections zao jinsi walivyokumbuka walivyofanya kazi Maalim Seif. Na katika hilo nilikuwa nasema katika hizo many untold stories, naona nitakuwa stendi haki kama sikulisema hapa. Naona nimesema vision ya Maalim. Kuna vitu vingine hata yeye nafikiri katika vitabu hakuviandika, lakini tulikuwa tukikaa naye mara nyingi, unajua mazungumzo ya raha yake, alikuwa anaeleza kitu. Mmoja alituambia katika walikaa ambao mwenyewe alikuwa akiita lost opportunity for Zanzibar. Asubuhi mnakumbuka hapa Ray Hartley kwenye keynote speech alicompare Zanzibar na Mauritius. Bahati mbaya balozi, nafikiri ukipata nafasi sikilize kupitia YouTube, ilikuwa very good keynote address aliotoa Ray Hartley. Lakini alicompare Zanzibar na Mauritius. Sasa kayasema yake, lakini Maalim alikotuambia na alikuwa likimuuma, anasema ile ziara niliyosema pale mwanzo alifanya Far East, moja katika maeneo aliyokwenda ilikuwa ni Hong Kong. Wakati huo bado Hong Kong haijarejeshwa China. Wakati ule tayari kuna mazungumzo ya Uingereza kuirejesha, wakati wa Margaret Thatcher kuirejesha Hong Kong China. Sasa anasema wafanyabiashara waliokuweko pale, na Babduni alikuwa katika delegation, picha zipo. Anasema wafanyabiashara waliokuwa pale, Maalim aliomba kuonana na Chamber of Commerce ya Hong Kong Na delegation yake. Na kwa sababu kulikuwa kuna anxiety ile kwamba wamezoea uchumi wa soko uhuru kama walivyokuwa katika jamii za West kupitia Uingereza, wakaona kurejeshwa China inaweza kuwa mashaka. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi sana na walikuwa wanatafuta pahala pa kwenda kuwekeza mitaji yao. Na Maalim alikuwa akituambia katika mkutano wake wa Chamber of Commerce, aliwaambia pahala ambapo pana mazingira yanayofanana ni kisiwa na kuna hinterland kama hapa ni Zanzibar. Kwa hivyo mimi kama Chief Minister nawakaribisha, njooni Zanzibar, tutawapa msaada wote. Bahati mbaya mambo yale unajua hayachukui muda mfupi. Hakuchukua muda, Maalim akafukuzwa. Mwenyewe anasema aliandika ripoti kamili, na yeye mmoja tunajua strength zake, moja ilikuwa Maalim ni kuandika. Kaandika ripoti proper, lakini anasema baada ya kuondoka yeye mrithi wake na wenzake wakaacha pale pale. Nawashukuru sana.